Vice chairman wa UDA already masaa resign. Wameona hapa hakuna kitu. Hapa ni kudanganya wananchi, hapa ni kuibia wananchi, hapa ni kufanyia wananchi ukora. Yeye mwenyewe amesha resign, ambao anaitwa nani? Seth Panyako resign as UDA vice chairman, say he is opposed to propose housing level. Housing living. Amekataa hiyo mambo ya housing, amekataa hiyo. Ni ukora inafanywa usiku na mchana. Hiyo ni ukora ambao wamepanga, lakini mimi nakubali na yeye kabisa. Hani mjinga anatuambia wekeni pesa yenu kwa serikali katwe 3%, na kama hutaki nyumba hiyo pesa yako itarudishwa. Ulisikia wapi serikali akurudishe pepa? Ulisikia wapi pesa urudishiwe? Kwani serikali anakuza? Kwani atakaa hapo milele? Atakaa milele ndio pesa yako irudishiwe? Si after 5 years anaenda mwingine anaingia. Kama mwingine mwingia na huku weka contract na yeye, kwani hiyo pesa itarudishwa? Awache kuchezea watu akili. Awache kufanyia watu ujinga hapa. Sisi hatutaki nyumba. Sisi tunataka makampuni ya mushwe. Kama unatoka Nyanza, makampuni wa sukari mushwe, makampuni ya pambe mushwe, makampuni ya samaki uzwe imushwe. Kama unatoka Western, the same same, makampuni ya sukari imushwe huko, makampuni ya manjugu ma cement imushwe huko. Kama unatoka Ukambani pia, makampuni ya pamba imushwe huko, makampuni ya ile ma mining imushwe. Kama unatoka Coast, the same same thing, makampuni ya fish imushwe, makampuni ya mining imushwe, kila kitu kama hizo imushwe. Hii mambo ya kutuambia hizi ma housing hivi isaidii. Hiyo housing ende waambie Wakikuyu na Wakale ambao walikupiga kura, inaonekana hao ndio hawana nyumba, walikutumia uende ukate pesa ya watu kuwajengea nyumba, kwa sababu hawana haja, hatuna haja na nyumba ya ukora. Kwani lazima ukate pesa ya watu ndio ujenge nyumba? Kama hakuna pesa ya kujenga nyumba, si ufanye kitu ingine? Kwani nani amekutuma ujenge watu nyumba? Wewe wakati uliingia ulisema mama mboga, mama pikipiki, mama ya nini, mama ya nini, mtu wa nduthi, mtu sijui ya nini, mtu sijui ya nini, atapata kazi. Wako wapi? Wakati umeingia umeandika marafiki zako kazi, wakati umeingia umeandika mwanafunzi wako kazi, wakati umeingia umeandika walimu wako kazi. Upuzi kama hiyo hatutaki.